Junet, tulikuwa na mkutano na vyama 9 ya watu kutoka China. Na hiyo ndio siku ya kwanza mimi kuona ya kwamba hii jambo ya broad base imetoka mbali. Hii vyama 9 ambaye zinaishi kule China huwa zinaketi pamoja, wote wanaenda katika uchaguzi, alafu matokeo yakitangazwa wote wanaenda kushikana, wanaanzisha serikali yao. Na ndio unaona Wachina wanaendelea mbali. Sisi kama Wamasai ni watu ambaye kwa miaka mingi ni watu ambaye wamenyanyaswa sana. Tumedanganywa sana, tunawekwa nyuma. Kama ni vyeo katika serikali hatupati, kama ni manafasi hatupati. Na ndio ilifanya sisi wengine sasa tusimame imara, tuseme lazima tupate haki yetu. Hiyo miaka mingi tuliambiwa reli inapita hapa inaenda mpaka Kisumu. Hiyo reli ikafika pale in the middle of nowhere ikakufia hapo, ingine ikaenda Naivasha. Nataka kuwatangazia kwamba hii serikali nimeilazimisha sasa iweze kutupelekea reli yetu, na hii reli inakuja kumalizwa kupelekwa. Tumepigana miaka mingi kusema hii Masai Mara yetu ni mzuri, tuwe na airport. Sasa katika hii serikali, na nawaambia hivyo ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9, na iweze watu waweze kufly mpaka Mombasa, kutoka Mombasa wanakuja hapa wanaingia katika Masai Mara. Mheshimiwa Junet na Mheshimiwa Wanga, ile kitu mimi nawapendeanga nyinyi ni kwamba ile kitu yote ambayo iko kwa roho yako mnasema. Sisi tulikuja hapa na president tukafungua hii soko, lakini ukweli kwa sababu ya ego, ati nini ego kenye ego rege Masai, yeah, orkwenyi ore ngara orkwenyi haijaisha. Unaona Mheshimiwa Sonko, Mheshimiwa Governor wanalimana kwa sababu ya popularity. Hii ni kitu ambaye we have to come to an end. Ndio hii kitu iweze kufunika, kwa sababu ni aibu sana president amekuja amefungua na haijamalizika. Sasa lazima tujue ya kwamba kuna hierarchy, ndio tuweze kuhakikisha kwamba hii soko hawa mama wamefurahia. Ni mbaya sana tukizunguka zunguka zunguka tunakuja. Saa hizi Mheshimiwa Junet tunataka tuzunguke ndio tupate pesa ya kuweka fence katika hiyo, lakini tuwe hii kitu inaitwa Orkwenyi na tukubaliane ya kwamba kuna hierarchy. Mimi saa hizi katika Senate mimi ndio kiranja walio wachache, lakini pia niko na mkubwa wangu ambaye anaitwa nani? Mathayo. Hata nikuwa na jambo ambaye inanikera sana nataka kusema, lazima tuna consult kidogo. Ile jambo ambaye inafanya sana ni watu wetu wanaumia, na hiyo ni kitu ambaye lazima sasa tulazimishe, ndio hii soko iweze kufunguliwa, ndio kila mtu apate hiyo soko. Ama namna gani kina mama? Nimefurahi sana kuja kanisani. Na mimi niliwaambia nilinyamaza kidogo kwa sababu sijanyamaza. Wamasai husema tale no yorgiswe lenchashur. Lazima ukitembea ile kisu ambayo umevaa hapa uchunge ile kitu, ile button iko huko chini inaweza kudunga mwenyewe. Tumeshikana katika broad base. Ndio sasa tunaleta maendeleo hapa Narok. Na ndio tunaona progress inaanza kuingia. Sio ni kitu ya maana? Ndio tuweze kuendelea. Hiyo ndio hapo ndio Ledama yako sasa. Anaambia Junet tupita, Junet anamwambia pita hapa, tunapita hapa. Raila anasema hapa tu ndio tunapita. Wanga anasema ni hapa. Na ndio unaona tunaleta hiyo maendeleo hapa. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kuanzia sasa lazima sote tujue ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye aliona mbali. Kama si Raila na venye Junet amezungumzia hapa, walai watu wengi tungekuwa msitu saa hizi tukipigana. Hiyo lazima tushukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia kwa hiyo. Mimi sitaki kuongea mingi siku hii, ilikuwa ni siku ya Mheshimiwa Gladys Wanga. Lakini nimesikia ile mambo ambayo mmesema. Nimefurahi sana kuona madada zangu kina mama ambaye ako hapa. Nimemuomba Gladys Wanga atakuja, alafu ndatuma msichana wangu mmoja ambaye anakuanga hapa hizi aweze kualika hawa kina mama mkuje kwangu tuketi, Tushauriane hapo ili tuweze kusaidiana. Na Gladys Wanga amefurahi ya kwamba hao kina mama wote wa hapa Ntulele watakuja ili tuweze kuwashika pia nyinyi na muweze kwenda nini step ingine mbele, ama namna gani? Namshukuru Kazarao kwa sababu jana alitukua Kisii, juzi tulikuwa Kisii akasema lazima tukuje, na Junet nimshukuru sana kwa sababu umekuja. Nikienda kumalizia ndio nimwamshe Mheshimiwa Wanga akuja azungumzie. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Nyasi haiwezi kuwa kijani kibichi kule nje. Wamasai wote wa hapa Kenya nzima, ile chama ambaye tunajua kwamba imetulinda ni chama cha ODM. Mimi naomba tubaki hapo hapo, kwa sababu wazungu husema better late than never. Tumefika wakati sasa ambaye pia sisi tunaanza kurithi na kubenefit katika hii chama na katika hii serikali. This is our time to benefit and to harvest. Na mimi naambia tutanyamaza, tutahakikisha kwamba tumelete vitu nyumbani. Na ni vizuri ya kwamba tuko na watu ambao wanatusikiza. Junet ako hapa, Wanga ako hapa. Kwanza ukisikia Wanga venye alisema lazima niende nione wao kina mama katika hiyo kanisa, Mungu atakubariki. Na iko mambo ambayo atazungumzia na sisi wote tutasaidiana, kwa sababu kweli hii kanisa askofu lazima ipate ukuta, ama namna gani? Hii kanisa pia dada yetu alizungumza akasema anataka iwe na conference, ndio wakikuja kushiriki wawe na maconference. Hiyo ni jukumu letu sasa, mimi na Mheshimiwa Wanga, Junet na Mheshimiwa Osotsi. Unaona Osotsi mifuko yake ni mzito ama namna gani? Si akitoka hapa tufanye iwe empty kabisa ama namna gani, askofu? Hiyo tutafanya hivi kwa sababu tuko kwa nyumba ya Mungu. Basi mniruhusu kwa heshima kubwa nimualike Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye ndio karibu kabisa.
Asante sana. Wakristo wa CCI Ntulele, enda soba pokin. Mesis Yesu pokin. Muko salama? Bwana asifiwe. Baba Askofu Bishop Sipai, tumeshukuru sana kwamba umetembea muda mrefu, kilomita nyingi, kuja kutuonyesha heshima ya kutupokea hapa katika kanisa. Si jambo ambalo tumeichukulia kwa urahisi, tumeichukulia kwa uzito sana. Na utusamehe kwa kukuja kuchelewa kwa sababu ya shughuli ambayo tulikuwa nayo kule Vihiga. Tungefika hapa saa 4 vile tulipanga. Mheshimiwa Senator wa hapa Narok, Mheshimiwa Minority Leader wa National Assembly, Mheshimiwa Junet Mohamed, ambaye si Mkristo lakini ameonelea vizuri akuje aombe na sisi. Sio pia ni mzuri amefanya. Mheshimiwa wa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Senator Osotsi wa Vihiga, Mheshimiwa Deputy Governor ambaye amesimamia Governor ambaye ni rafiki yangu sana, Governor Patrick Ole Ntutu. Nilizungumza na yeye nikamwelezea nitakuja kanisa leo, akaniambia ingawaje hataweza kufika, hii kanisa anaipenda sana na yeye ni kama mmoja wa wakanisa hapa, na amesema atatuma his deputy